Ndio kiumbe pekee ambacho kina enjoy kuzungukwa na materials, hata kama mengine hatumii, lakini moyo wake uone yapo. Ndio raha ya mwanamke. Kama nawasingizia wamama, mseme wamama, nataka akifungua freezer, mnaita freezer, friji ile, mama nataka akifungua hivi, kabla hajachukua chochote, awe anaimba wimbo. Yani anaangalia hapa, anakuta kuna soda, kuna Coca, kuna juisi, kuna nini, kuna ananguruma tu. Yani kwamba ninywe nini, ninywe. Baadaye anakosa cha kuchagua, anarudisha, nitakunywa baadaye. Moyo wako umeridhika. Mwanamke anataka hata anapoangalia nguo zake ukutani siku ya kuvaa, anaunguruma ziko hapo. Kuna wakati mke wangu anaamka, utasikia mimi ndio mke wa mtumishi ambaye sina nguo nyingi. Namuuliza mke wangu, maboksi yote haya, masanduku yote yamejaa nguo zako, ukuta wote mpaka sioni rangi ya ukuta, nguo zako. Anasema ziko wapi? Ziko wapi? Unajua kwa sababu gani? Mwanamke ndio kiumbe pekee hakina past, kina present and future. Ndio maana hakuna lugha mwanamke hataki kuisikia kama kumwambia nilikupa, nilikununulia. Unazungumza past. Anataka present, nina kununulia leo, kununulia, sio nili. Wanawake hawataki kusikia nilikupa hela lini, wiki iliyopita, ndio inaendelea mpaka leo. Anataka kuseme nina sasa. Ndio kiumbe kinaitwa mwanamke, hakina past. Ndio maana nguo ukimnunulia leo, kufika kesho ime expire. Utasikia sina nguo kabisa. Unamuuliza hii ipi? Ipi? Wamama unajionaje? Una nguo au huna? Hana. Yaani anatamani aliyovaa leo tusiione ndani ya miezi 3. Atoke na kipya, atoke na kipya. Ndio maana hata hivi naongea, kuna wamama wameziacha nguo kwa kitanda, kwa bedi. Walikuwa wanachagua, ameweka.